Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Balozi Dr. Asha Rose Migiro amepokelewa Zanzibar na shangwe na mamia ya wanachama wa CCM pamoja na viongozi mbalimbali wa chama alipowasili katika uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume Zanzibar. Viongozi wa CCM wakiongozwa na naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar walishiriki mapokezi hayo yaliyopambwa na nyimbo za hamasa, ngoma za asili pamoja na mabango yenye jumbe za kumkaribisha. Akizungumza mara baada ya kupokelewa, katibu mkuu huyo amemshukuru Dr. Samia pamoja na halmashauri kuu kumteua yeye kuwa katibu mkuu kitaifa, sambamba na kuwashukuru wana CCM kwa mapokezi makubwa kuanzia uwanja wa ndege mpaka ofisi kuu za chama Kisiwandui, pamoja na kuwataka wanachama kwenda kuinadi ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa mara ya kwanza chama chetu kinapata katibu mkuu mwanamke. Hiyo ni alama kubwa ambayo mheshimiwa mwenyekiti wetu anaiacha, kamati kuu inaiacha na halmashauri kuu. Vile vile inaonyesha jinsi chama chetu kinavyothamini mchango wa wanawake. Ni chama ambacho mojawapo ya ahadi zake ni usawa, ni kutoa fursa sawa. Kwa hiyo kwa mwaka huu 2025 tunapoingia katika harakati za kumuweka rais mwanamke ambaye na yeye anachukua uongozi wa taifa letu kama mwanamke kwa mara ya kwanza. Na hii inaonyesha kwamba kaka zetu, baba zetu, tutasimama pamoja kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinapata ushindi, kuhakikisha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anapewa ridhaa, sisi wote wanachama na wananchi wenzetu wote, ili aweze kuendeleza kazi nzuri aliyoifanya katika kipindi cha miaka 4.5 hivi toka alipochukua uongozi wa taifa letu. Nimepewa taarifa ya awali jinsi ambavyo wana CCM Zanzibar mkiwashirikisha wapenzi, wakereketwa na wote wanaopenda maendeleo ya taifa letu kujiandaa vizuri kwa uchaguzi utaokuja 29 Oktoba. Tunafahamu kwamba Chama cha Mapinduzi kimeendelea kuaminiwa kwa miaka mingi. Pamoja na hayo, wote tusimame imara, tukainadi ilani ya Chama cha Mapinduzi, kueleza yale mazuri yaliyofanyika. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kazi kubwa wameifanya katika kipindi kifupi cha uongozi wao. Tunayo kila sababu ya kueleza mafanikio yote yaliyopatikana. Mafanikio hayo yanaonekana. Tunakwenda kuthibitisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinasimamia maendeleo, ustawi na ujenzi wa taifa moja lenye umoja, lenye nia moja ya kusonga mbele na maendeleo. Baada ya kuangalia yale ambayo viongozi wetu wametuongoza kama taifa, tukapata mafanikio, sisi wana CCM lazima tushike hatamu katika kueleza yale yanayokuja katika ilani 2025 2030. Wananchi wameona, lakini lazima tueleze yale ambayo tutafanya kuendeleza mazuri yaliyofanyika, kuendeleza hatua kubwa iliyopigwa kimaendeleo, ili nchi yetu iendelee kuwa kiongozi katika amani, utulivu, ustawi na maendeleo.
Mapokezi hayo yaliambatana na kuzuru kaburi la hayati Sheikh Abeid Amani Karume pamoja na kumwombea dua. Mtazamaji wa KHD TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Farhat Saidi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.